Ikiwa ni siku mbili sasa toka dirisha dogo la ligi kuu ya soka Tanzania bara la usajili ikiweza kufunguliwa rasmi, tayari moja kwa moja timu zinaendelea kurekebisha ambapo zilipoweza kukosea katika dirisha kubwa la ambalo lilikuwa kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Agosti. So moja kwa moja kwa hivi sasa tutakuweza kuona timu ambazo zitakwenda kufanya transfer za wachezaji mbalimbali kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, kuhakikisha kwamba wanarekebisha vikosi vyao. Lakini leo hii tuko na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans ambayo kwa hivi sasa msimu huu imeweza kuanza vibaya na imeanza vibaya tofauti na msimu uliopita. Na si kama imeanza vibaya kuliko timu zingine, hapana, ila imeanza vibaya kuliko timu yenyewe ambayo ilicheza msimu ulioweza kupita. Nafahamu klabu ya soka Yanga msimu ulioweza kupita ilijiwekea standard nzuri sana, ambapo walikuwa na uhakika wa kuchukua karibia pointi kila mechi walikuwa wanajihakikishia kwenda kufuata ama kupata alama. So moja kwa moja sasa mambo yamekuwa magumu kidogo, wanakuwa wakipata pointi lakini kama kibahati bahati tu. Moja kwa moja kumbuka Yanga kwa sasa tayari wameshacheza mchezo wao wa mwisho wa ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka hivi sasa, ambapo unaweza kusema hivyo kwa mwaka huu dhidi ya klabu ya soka TP Mazembe na kivuna alama moja, huku akisubiriana mchezo wa marudiano baada ya wiki kama mbili hivi na siku tatu, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe siku ya tarehe 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa Yanga wanashikilia mkia ama wanaburuza mkia katika kundi lao mara baada ya kuwa na alama moja katika michezo yao yote ambayo wameshacheza mpaka hivi sasa, michezo mitatu akipoteza miwili na akiambulia alama moja ugenini dhidi ya TP Mazembe. So moja kwa moja kumbuka Yanga wanatakiwa wapate matokeo ya ushindi kuhakikisha kwamba watakuwa mazuri. Lakini hiyo ni katika upande wa kimataifa. Lakini upande wa ligi ya soka Tanzania bara, Yanga alipoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya klabu ya soka ya Azam, lakini pia dhidi ya Tabora United, lakini hakuweza kupata sare mchezo wowote unakoifanya mpaka sasa Yanga kushika nafasi ya 4 nyuma ya Azam, wanashika nafasi ya kwanza, ya pili Singida Black Star, ya tatu Simba, ya nne ni klabu ya soka Dar es Salaam Yanga Africa. So moja kwa moja kuelekea katika dirisha hili dogo, kumbuka klabu ya soka Yanga inaendelea kufanya marekebisho mara baada ya kuwa wachezaji wengi kutokuwa na performance nzuri msimu huu, wakiwepo wakina Stephane Aziz Ki na wachezaji wengine, lakini pia bila kusahau majeruhi ambayo yameiandama klabu ya soka Yanga, mambo yamezidi kuwa magumu zaidi kwa upande wao. So moja kwa moja takutajia wachezaji ambao huenda Yanga ikawafuta dirisha hili dogo ama huenda ikawatoa hata kwa mkopo, ili kwamba wanarekebisha timu ili mambo yaweze kuwa mazuri, hususan katika michezo kadhaa iliyoweza kusalia ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka klabu ya soka Yanga wanatakiwa walau wafikie katika ama wanataka walau wafikie katika kile walichokifanya kwa msimu ulioweza kupita katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia hata ligi ya soka Tanzania bara na michuano mingine ambao wao wanashiriki. Kumbuka Yanga tayari ameshatambulisha mchezaji mmoja ambaye ni fullback kulia na kushoto anacheza bwana Israel Patrick Mwenda aliyecheza KMC, baadaye akatimkia klabu ya soka Simba, lakini baadaye akaenda Black Star, lakini kwa hivi sasa tayari ameshaweza kurejea ama ameshaweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Africa. So moja kwa moja takutajia baadhi ya wachezaji ambao wanataja huenda akaachwa ndani ya kikosi cha klabu ya soka Yanga. Ila kama ndio kwa kwanza kutazama video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na comment. Lakini katika hawa Yanga utawapaje big yes, big no, lakini yeye nani nadhani ni bora zaidi pia aondoke, na maoni yako yatafaa pia kwamba nani unahisi naye pia aondoke ama nani pia aweze kuongezeka, ama katika orodha hii nani asiweze kuondoka, wewe tuweke kwenye comment hapo chini. So moja kwa moja taanza mchezaji wa kwanza anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Africa, bwana ni Nixon Clement Kibabage. Amekuwa na mfululizo wa michezo mbaya ama amekuwa na kiwango chake cha chini sana katika msimu huu ambapo amepata nafasi zaidi mara baada ya majeraha yaliyomkumba bwana Shadrack Isaka Boka ambaye yeye amesajiliwa msimu huu akichukua nafasi ya Joyce Romari Samutambala. So Nixon Clement Kibabage yeye anatajwa kuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye huenda akafungashiwa virago. Lakini je, utatuandikia big yes, big no katika mchezaji huyo kama ataweza kuondoka, huku replacement yake kisha tuseme ishaweza kupatikana ambaye ni bwana Israel Patrick Mwenda. Lakini kwa upande wa mchezaji wa pili ni bwana Shadrack Isaka Boka, mchezaji ambaye amesajiliwa kwa nafasi ambayo huenda watu matarajio ya wengi yalikuwa juu sana kwenda kuchukua nafasi ya Joyce Romari Samutamba. Kumbuka Joyce Romari Samutamba aliweza kuondoshwa, lakini pamoja na kuwa alikuwa katika top performance sana, lakini waliamini Shadrack Isaka Boka angekuwa ni bora zaidi. Shadrack Isaka Boka angekuwa bora zaidi. Naam, alianza vizuri katika michezo ya awali ambapo aliweza kuvuna zile tuzo, ambapo naweza kusema alipata tuzo mara mbili mfululizo za mchezaji bora wa mechi, lakini baadaye alipopata majeraha mambo Yamekuwa magumu kwa upande wake. Chadrack Isaka Boka kitakachomuondoa ni majeraha ambayo yanamkumba hapa na pale, ambapo yanakuwa yanakijirudia mara kwa mara, lakini pia ni ya muda mrefu. Kumbuka wachezaji wote wamesha recover, lakini yeye tu bado mambo yamekuwa tofauti kidogo, kitu ambacho kinawapa maswali kwa mabosi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans akiongozwa na rais wa Engineer Hersi Said kuhakikisha kwamba mchezaji huyo naye pia huenda kaondosha dirisha hili dogo ili mambo yasije yakaharibika, kwa sababu ni bora biashara asubuhi halafu then jioni mahesabu. Kwa Chadrack Isaka Boka kitakachomuondoa ni majeruhi kama ilivyokuwa kwa Kibabage, kitakachomuondoa ni performance yake imekuwa chini mara baada ya Chadrack Isaka Boka kuumia, lakini yeye bado ameonyesha kile kiwango chake na wengi wamethibitisha hilo. Na utatuandikia kwenye comment hapo unawapaje pia big yes, big no. Mchezaji wa tatu ni bwana Jean Othos Baleke. Naam, huyu anatajwa tayari kujiunga na klabu ya soka ya Namungo, ambapo moja kwa moja ameshindwa hata kupata nafasi mbele ya washambuliaji watatu ambao wapo pale ya Dar es Salaam Africa. Hapo nataja Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda, Clement Mzize pamoja na yeye mwenyewe bwana Jean Othos Baleke. Yeye amekuwa akikosa kabisa nafasi ya kwenda kuitumikia klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Africa. So moja kwa moja taarifa zinadai kwamba mchezaji huyo tayari ameshaachwa na ameshajiunga na klabu ya soka ya Namungo. Yes, striker huyo ambaye ikumbukwe alikipiga katika klabu ya soka Simba na akarudi klabu yake ya TP Mazembe, Mazembe kampeleka Yanga, lakini sasa anakwenda Namungo kwa mkopo. Lakini pia tunatupaje hapo big yes, big no kwa mchezaji huyo kuweza kuondoka. Lakini pia mchezaji mwingine anahitaji kuondoka ni bwana Kennedy Musonda. Kennedy Musonda naye pia amekuwa akipata nafasi hapa na pale kidogo, ameonekana yeye ndio ana uangalau, lakini amecheza kwa misimu mingi sana kwa hivi sasa pale Dar es Salaam Africa. Unaweza ukasema kwamba ni kama msimu huu wa tatu hivi. Naam, yes, amecheza msimu akiwa pamoja na Fiston Mayele, akacheza pia msimu unaoweza kufuata, lakini baadaye msimu ulioweza kupita ni chini ya Gamondi, lakini pia msimu huu, lakini bado mambo kidogo yamekuwa tofauti kwa upande wake, hususan kutopata nafasi ya kucheza, lakini pia hata akipata nafasi bado imekuwa na maswali magumu kuweza kuuliza viongozi kwamba atabaki ama vipi. Lakini kwa hivi sasa ni wachezaji ambao wanatajwa huenda kaondoka ndani ya kikosi hicho ili kuweza kupisha wachezaji wengine, huenda wakaja kubadilisha hali. Lakini pia kumbuka wachezaji wa dirisha dogo ni mara chache sana kuwa wazuri, lakini pia ni wachache sana, mara chache sana wachezaji hao pia wanaweza wakafeli, lakini yote kwa yote yanawezekana. Kwa hiyo tutarajie hayo, lakini pia tutaandikia kwenye comment hapo chini Kennedy Musonda kuondoka unawekaje big yes, big no. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuondoka ni mwana Stephane Aziz Ki. Yeye ni mchezaji ambaye alikuwa akitumainiwa sana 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 na mashabiki wa klabu ya soka Yanga mara baada ya kuonyesha kiwango kikubwa kweli kweli katika msimu ulioweza kupita, lakini mambo ya msimu huu kidogo yamekwenda tofauti, yamemwendea kombo, unaweza kusema hivyo, kiasi ambacho kimefanya kupoteza nafasi za kufunga magoli, lakini pia amekuwa na kiwango cha chini mno mpaka hatimaye kocha huyu sasa hivi bwana Sead Ramovic German Machine amekuwa akimweka nje, hususan katika mechi ya pita ya mwisho alimweka nje, lakini baadaye kuja kuingia katika kipindi cha pili, lakini bado mambo kidogo yakawa tofauti kwa upande wake. Bado kiwango chake ni kile kile. Kwa hiyo naye pia anaingia katika panga ambalo ama fagio ambalo Yanga wanataka kulipitisha katika dirisha hili dogo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuweza kuondoka ni bwana Azizi Andambwile. Yes, huyu anakuwa ni mchezaji wa sita na wa mwisho, na pia ni wachezaji ambao wanatajwa. Mchezaji huyu alisajiliwa kuweza kucheza ndani ya klabu soka Yanga akitokea Singida Fountain Gate kwa msimu uliopita, ama Fountain Gate ambayo kwa hivi sasa ndiyo Black Star ama Fountain Gate, ambapo zikumbuka zilienda kugawana ama kugawanyika. Lakini mchezaji huyo mategemeo yake yalikuwa ni kwamba aweze kucheza nafasi mbili, yani atakuwa ni alau mchezaji kiraka, lakini mambo kwa msimu huu yamekuwa tofauti, naye pia hakupata nafasi sana ya kucheza. Siku ambayo alipata nafasi na akaumia siku hiyo, kwa hiyo bado imekuwa ameshindwa kumshawishi mwalimu. Kwa hiyo huenda mchezaji huyo akawa ni mchezaji wa sita atakayeweza kuondoka. Naam, wachezaji sita wanatajwa kuondoka: Azizi Andambwile, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Jean Othos Baleke, Chadrack Isaka Boka na Nixon Clement Kibabage. Kwa hawa unawapaje big yes, big no? Lakini pia unadhani ni nani hapa ongezeke katika orodha hii? Tuandikie comment hapo chini. Lakini je, unadhani usajili huu wa dirisha dogo utakuwa vipi? Tuweke kwenye comment hapo chini, na kama ndio mara ya kwanza kutana video hii, basi usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Asante.